Niseme asante, umetoka kusikiliza wanawake 10 ambao unaruhusiwa kuoa ukiwa hii kanda ya Ziwa. Mpaka wiki ijayo eh. E bwana, sasa hivi nataka nikupe mambo matano ambayo ni muhimu kwako na kwenye life ya kila siku. Jambo la kwanza, kama hauwezi kuishi kwa kile unachokiamini basi haina maana ya wewe kuishi.
Live and direct kutoka Rock City Mwanza, tunadondoka Nyegezi mpaka kona ya bluu, Pasiansi mpaka Malimbe.
Na jambo la pili, utu upimwa na wewe kusimama kwa walio dhaifu dhidi yako. Jambo la tatu, usiogope kusimama imara kwenye ndoto zako hata kama dunia inakinzana na wewe. Jambo la nne, usiogope kuishi, ogopa kuishi bila ya kujaribu. Usiogope kuishi, lakini ogopa kuishi bila ya kufanyaje? Bila ya kujaribu. Jambo la mwisho nataka nikukumbushe ni kwamba wanaounganishwa kwa lengo moja huwa na nguvu kuliko wale ambao wanaunganishwa kwa hofu na woga. Kulia kwangu na magazeti kama yanaendelea kuchachawiza na mimi naendelea kuchachagiza. Na Raia Mwema hapa nina Jamhuri pamoja na Mwana Halisi.
Hii ni GFM.
Bwana, nikilishika Jamhuri hapa linasema kwamba mhudumu wa Bakora Ba akutwa amekufa Bakora Ba. Bakora Ba ndio eneo la tukio, hata mheshimiwa waziri alikutwa akiwa amelewa chakari.
The Youth Choice.
Hivyo ndivyo kama sivyo ilivyo. Jamhuri wanasema mhudumu wa Bakora Ba akutwa akiwa amelewa Kumradhi. Nasema hivi, mhudumu wa Bakora Ba akutwa akiwa amekufa Bakora Ba. Jamhuri wanasema hivyo. Raia Mwema yeye anasema kwamba Raia Mwema anasema hivi, kaongeza chachu kidogo. Unajua sisi waandishi wa habari tunakuwa tuna habari zetu. Anasema hivi, mhudumu wa Bakora Ba akutwa akiwa amekufa katika fukwe hizo za Bakora Ba. Raia Mwema huyo anajaribu kuwa mwema kwenye kila idara. Bakora Ba ndio eneo la tukio, hata mheshimiwa waziri alikutwa akiwa amelewa chakari. Ifahamike hivyo, na hivyo ndivyo ilivyo. Na Jamhuri anasema hivi, mhudumu wa Bakora Ba akutwa akiwa amekufa Bakora Ba. Bakora Ba, Bakora Ba, Bakora Ba. Kuna nini? Huyu hapa ni Bura Boy, Bura Bwaxi, mtu smart. Bwana, endelea kuwa nami, usibanduke.